Naitwa Irene Misanga Moja. Mimi ni mwanzilishi na CEO na founder wa Mabaki Mali Enterprises ambayo ipo hapa Dar es Salaam, Tanzania. Na kampuni yetu huwa ina deal na recycling ya matairi chakavu ambayo yanayotupwa barabarani kuwa furniture kama meza, viti, hata stuli za watoto pia. Hii ni njia mojawapo pia kujipatia fedha kama mwajiri, niliyejiajiri, sorry. Na pia ni moja njia hapo ya kutunza mazingira yetu, kwa sababu hizi tairi chakavu zinatuharibia mazingira yetu na inaleta mbu katika mji wetu. Kitu ambacho kilicho ni inspire kuja na hizi recycling tires ni kwamba ninapenda sana art and craft. Kwa hiyo ile njia moja nikaona ni bora niwe mbunifu apart from sio kwamba nifanye as fun, lakini pia ni njia moja ya kujipatia pesa. Kwa hiyo nikai change kipaji changu kuifanya passion ambayo itaweza kuwa inspire other youth ambao wanaolalamika hawana kazi, hamna ajira, hawana njia moja. Hizi malighafi unazoziona nazipatia bure. Ukiangalia, yani unaenda unaokota yani sasa hivi ni globalization yetu ni innovation and creativity. Chochote ulicho nacho, kipaji ulicho nacho kitumie. Fursa zipo katika nchi hii, basi tu watu hatujaziona, lakini ukijitolea, ukazihangaikia, ndipo utapojua. Nilimaliza degree katika international business nchini Malaysia. Then sasa hivi nipo postgraduate ya project management katika chuo ya Tanzania Institute of Project Management iliyopo hapa pa Dar Posta. Kwa hiyo nina plan in future kwamba sitakuwa kama mfanyabiashara, lakini nitatengeneza projects mbalimbali kutokana na hizi recycled tires. Kama haitaishia tu kwenye furniture, naweza nikaja kwenye mashuleni kutengeneza viti, madawati ya shule, kwa sababu kuna uhaba wa shule na uhaba wa madawati ya shule kwenye shule. Kwa hiyo nikaona ni bora niingie katika hapo, kwa hiyo itakuwa one of the projects upcoming. Kweli kabisa mimi Mtanzania. Asante kwa kuuliza hilo swali. Mimi Mtanzania pure, ni mzaliwa hapa hapa Dar, lakini kwa wazazi wangu mama Mchaga, baba Mnyaturu.
Hapa umejipatia nywele za aina zote, nywele zimepungua bei, punguzo ni la 90% siku ya leo.
Asante kwa kuuliza hilo swali zuri sana. Katika utengenezaji wa hivi viti, sio matairi tu ambayo yanayotengenezwa, huwa tunachukua pia nondo, kwa sababu matairi mengi unakuta yamechakaa.
Naomba niwakumbushe wigi zote zimepungua bei na ziko hapa, banda lote limepungua bei na limepunguza bei kwa 90%. Nywele zote zimepungua bei, hereni, cheni, pete, vikuku vyote vimepungua bei.
Kwa hiyo mtu kuifanya iwe imara zaidi ni tunatumia nondo ambazo zinaweza zikashikilia uhimili wa uzito wa mtu kukaa na meza.
Kila kitu kinaanzia bukubuku kwenye hereni na cheni na pete na vikuku. Hakikisha unaponunua unapatiwa na zawadi. Lakini kumbuka pia vile vile tunapima ngozi, nywele na tunaangalia shida ya ngozi yako.
Pia meza kama hii unavyoiona tunaweza kwa sababu watu haikalii, lakini pia tunajaribu kuweka pia nondo na kidogo ya mbao, ustahimili wake na ubora.
Kama una matatizo ya ngozi hapa tunapima ngozi yako na kukuangalia ngozi yako hizo. Nikukumbushe tena jamani, mawigi ya rasta wako hapa, usipoteze muda wa kusuka rasta saluni. Badala yake nunua wigi lako hapa,
Sawa, shilingi ngapi kama kiti ukishatengeneza?
Kiti inategemea
uelekee sehemu yako ya tukio ambayo unataka kwenda kwa ajili ya kupata kula kuku au kula bata.
na wewe utavyoamua, kwa sababu tuna customize.
Karibuni sana banda la Berrylight, tunawakaribisha wote.
Kwa mteja akija kwetu akitaka, okay, nataka kiti ambacho kama hiki unachokiona ni hiki hapa ni laki, ambacho ni hii hapa ni laki, ambacho ni cha kawaida kina nondo.
Banda la Masupu Safi mtaa huu, na utakaponunua chochote utapatiwa na zawadi. Tuko live hapa mpaka saa 1 kamili ya usiku na tuko hapa mpaka tarehe yenyewe tarehe 13 na mpaka Jumapili tutaendelea kurukia hapa. Njoo uchukue bidhaa yako uvichukue sasa hivi mapema kabla wenzako hawajakuwahi.
Akitaka ambacho kiko full covered, imefunikwa, hataki kuona kama ni matairi, hiyo inaenda hadi 150,000.
Lakini hakikisha unapoingia mlangoni usisahau kuingia ukaingia banda letu la Msupu Mapambo pale ukachukua bidhaa zako za watoto na pamoja na saa kwa ndugu Hemedi.
Na nilichokalia mimi kochi hii inaenda 150,000.
Alice Beauty wanavyo vitu vizuri, nao pia nunua waungishe pale na kununua vitu vizuri kabisa, bidhaa kutoka Marekani.
Ehe. Na meza hizi hapa akitaka kama hii simple and clear, hii hapa ni 80,000, hii hapa ni laki.
Karibuni sana banda la Berrylight, lakini banda letu la Berrylight limepakana na Lovely Products, ambapo Lovely Products wanauza.
Kusema kweli Mabaki Mali haijaanza muda mrefu, ina kama miezi 6. Kwa hiyo mafanikio niliyopata ni tuzo ambayo ilikuwa nchini Nigeria, inaitwa African Creativity Exhibition Awards. Walikuwa wanatafuta, yaani wana inspire wale social entrepreneur wadogo ambao wapo kwenye biashara lakini hawajulikani. So I was one of the nominees, nikawa selected, tukawa nominated, tukapigiwa kura. Baada ya kupigiwa kura tukahojiwa live, then nikawa the second person and I was the only Tanzania I remember nilichaguliwa. Hizi social media, through social media they end up knowing my products. Walikuwa hawanijui in personal. And then pia saa nyingine naweza nika si watu pia social media helps, so kwa njia ya pesa na pia kujulikana. Okay. Unfortunately nilipoenda Nigeria sikuweza kubeba matairi. Nilienda as being personal. But I showed the videos of my work through presentation kwamba how I work, jinsi ninavyosaidia, kwa sababu saa nyingine I do trainings kwa jamii, pia nafundisha. Kwa hiyo nikaonyesha kazi zangu, ndio hapo walipoona, kwa sababu sikuweza kubeba bidhaa.